Katibu Mkuu wa Muungano wa Walimu nchini KNUT Wilson Sossion ameshikilia kwamba muungano wa walimu utaendelea kuupinga mtaala mpya wa elimu kwa madai kuwa haujatekelezwa kwa njia inayofaa. Jamiu Kimboi anatufungulia awamu la pili ya Jamvi la Mizizi ya Habari kwa taarifa hiyo.
CBC train has already left the station.
Siku moja baada ya waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha kuzindua sera mpya za utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu nchini, katibu mkuu wa muungano wa elimu nchini KNUT Wilson Sossion amejitokeza kupinga hatua hiyo kwa madai kwamba unatekelezwa kwa njia ambayo haifai.
Wenzetu wachache wana. The Teacher Service Commission is not the independent constitutional commission that we fought for. With the arrogance and the obstinance that we have seen, the impunity that it is applying in molesting and intimidating teachers is going contrary to the spirit of the Constitution.
Akitoa hotuba akiwa katika afisi zao, Sossion ameshikilia kwamba hawatalegeza kamba katika kuupinga mtaala mpya, akisema kwamba ni jukumu la Wizara ya Elimu pamoja na Tume ya Kuajiri Walimu nchini TSC kuhusisha washikadau wote katika sekta ya elimu katika kutekeleza baadhi ya mikakati iwapo wanataka kufaulu.
Na wenzetu wachache wanakuja. Mutula Kilonzo never abused us. Those who are elected men and women, we can name. Kalonzo Musyoka never abused us. Joseph Kamotho never abused us. What is this group of species of the Magohas of this world who are arrogant and we even don't know where they come from? And that is why this government will fail, because of this group of people.
Vile vile Sossion ameutaja mtaala huu kama njia ya Wizara ya Elimu kupigia debe shule za kibinafsi kwa njia ya kufanya biashara na kutupilia mbali shule za umma ambazo zina miundo misingi adimu katika kutekeleza mtaala huo.
Na wenzetu wachache. In fact, it is an elitist strategy to destroy the poor and use the poor as a business source. Because you compel a huge population to shift from public to private education, which they cannot afford.
Ni mgogoro ambao hatima yake hakuna anayejua. Hata hivyo, ipo haja kwa kila mshikadau katika sekta ya elimu kushirikishwa kikamilifu katika utekelezaji. Njame Kiboi, KUTV.